Unasikia mimi nawaambia wale mandugu zangu, jameni, my friends, wacheni siasa ya bure, siasa ya ukabila. Wewe unaendesha tu ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh, hawa hawana shares, wale wako na shares mingi, wale wako na shares kidogo. Unatuletea ukabila, unatuletea chuki, unatuletea mambo ya kugawanya Wakenya. That is not what we want. Kenya wants unity. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hii Kenya tunaweza kubadilisha na nguvu zetu, Mungu akitujalia, rasilimali tuko naye. And that is why I say this country, we have what it takes. We have the ideas, we have the vision, we have the capacity, and we have the resources to move Kenya from a third world country to a first world country. Na ndio mimi nimekuja kuwauliza watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe nchi yetu na tubadilishe Ukambani. Mnasema tubadilishe Ukambani? Tukibadilisha Kenya tubadilishe Ukambani. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kubadilisha Ukambani na tubadilishe Kenya pia, si namna hiyo? Na ndio mimi nimesema juzi, mimi nataka kusema kwa mkutano huu wa viongozi. Viongozi, mnanisikia? Mimi nimewaambia nimekuja hii Ukambani deliberate, kwa sababu watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. I am being honest. Kama kuna watu watatangulia mbinguni bila wengine ni watu wa Ukambani, because you are good people. Lakini ndio mimi ninasema siwezi kukubali tena watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea ya upinzani. Hapana, no, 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 hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Please. Na mimi saa zingine najilaumu kwamba ningekuwa nimepanga mkutano huu mapema, pengine hatungekuwa tunaongea vile tunaongea, si ndio? Yes. Na ndio nimekuja hapa, na msidanganywe ati oh, itatokea, hakuna kitu itatokea. Sijui kama tunaelewana. Yes. Kwa sababu these other people sio makosa yao, ni vile tu hawana mpango. Yes, na hawana sera yoyote. Na hata mkiwasikiza, si watatembea hapa Ukambani? Watakuja waseme mambo tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo na must go. Sasa nyinyi mnieleze, hata kwa miujiza, hata kwa kamote, Kasongo, one term na must go itabadilisha Kenya namna gani? Honestly, mtu agenda hana, mpango hana, sera hana, agenda hana. Lazima upange vile Kenya utueleze. Yes, vijana watapata ajira kwa njia gani? Kilimo itabadilika kwa njia gani? Masomo itaendelea kwa njia gani? Matibabu itaendelea kwa namna gani? Kenya itatokaje third world iende first world? Tukusikize. Wachana na Kasongo, sijui must go, sijui nini, one term.